Pressure is mounting on President Uhuru Kenyatta to defy his trial at the International Criminal Court. Led by Jubilee Coalition Chief Whip Katoo ole Metito, members of parliament told the president to heed their resolution that he skips the court sessions at The Hague. And as Patrick Amimo reports, the president's response is open to several interpretations.
President Uhuru Kenyatta was in Loitokitok for the homecoming party of Interior Cabinet Secretary Joseph Ole Lenku. The 15 MPs and governors from Kajiado and Samburu counties present piled pressure on the president to defy the International Criminal Court. Some outrightly asking Uhuru not to travel to The Hague for his trial.
Kama sisi tulipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu, tukapigia Ruto, na tulijua hawa walikuwa na kesi. Sisi sifikiri kuna kesi ingine tunangojea. Wana Kenya tulifanya kesi yetu na tukamaliza.
Hata wewe ukitaka kwenda Hague, sisi tutasema uendi. Sisi wenyewe tunasimama airport, hata kama wewe mwenyewe ukitaka, we don't allow you to go because of sovereignty.
We will not allow in this country our president to be taken outside in an outside court. We will not allow.
Nilitoka huko Hague, mahali deputy president ako, na sio mahali mzuri hata kidogo. Ni mahali ya kwenda kunyamaza tu kutoka asubuhi mpaka jioni, na sisi tuko na kazi nyingi ya kufanya Kenya. Kwa hivyo hata kama deputy president akikuja, tutaweza kuamua hata yeye hatarudi hiyo wiki.
Sisi tulikuwa na mkutano parliamentary group ya chama ya TNA, kwa sababu kila mwanasiasa lazima aingie kwa kitu kupitia kwa chama na msimamo ya chama, na unajua mimi ni kranja wa hiyo chama. Msimamo ya chama, chama ilisema wewe hapana enda ICC. Hiyo ndio msimamo ya chama. Na wewe unajua vizuri sana ukienda kinyume na chama, hata wewe unajua ile chama itafanya.
And Uhuru's response was the strongest indication so far that he may just consider their proposals.
Mambo haya ambayo mnasikia ya huko mimi sitaki kuyataja. Hawa viongozi anyway tuko hapo hapo hiyo line hiyo.
On the ongoing public criticism of the Kenya Defence Forces and the Kenya Police over how they conducted operations to rescue hostages at the Westgate Mall in September, the president also strongly defended his security chiefs.
It's like you're trying to praise these people kuwaonesha ya kwamba wamefanya kitu kizuri na maisha ya wale ambao wamekufa. Jamani, let us be human in what we do. Kimaiyo hakusema ya kwamba amefunga mtu kuongea. Ongea yale mnataka kuongea, lakini it must be within you reason. You must be humane.
He wants Kenyans not to pay attention to criticism that he says could demoralize the security agencies at this time of fighting terror. It was here during the homecoming party of Interior Minister Joseph Ole Lenku that leaders urged the president not to go to The Hague come November 12th. And as if to answer their prayer, the president gave the strongest indication that come November 12th, he might not be traveling to The Hague. Reporting for KTN from Loitokitok in Kajiado County, I am Patrick Amimo.